Na majaribu ukaogopa. Biblia inasema jitie moyo, inasema kuwa hodari katika Bwana na wewe utaokolewa. Usiangalie nani wala nani, Yesu ananena na wewe.
Mwanangu, nilikwambia wewe ni mahesabu ya Mungu sana. Kuna watu wanaofukuza maisha yako au si mahesabu ya Mungu, au ni mitego wamewekewa. Kuna watu wanauangana na wewe jinsi ya vile atakavyokuangusha. Nakwambia kwangu mimi, nakwambia hao ni wana wa Misri.
Wataishia pale kwa maji, maana Mungu amepiga mahesabu yake, akajua huyu atavuka, huyu atavuka, huyu atatoboa, huyu atatoboa, huyu atavuka, huyu atavuka, huyu atatoboa, huyu atatoboa. Wewe ni mahesabu, haijalishi unainukiwa, haijalishi unasema, haijalishi unakuinukia, wewe ni mahesabu. Piga mahesabu mazuri juu ya maisha yako, na aweze kukubariki vile anataka, si vile mwanadamu anataka. Nenda ukainuliwe. Kama ni kufanikiwa, fanikiwa sana. Kama ni kujenga, jenga sana. Kama ni kuinuliwa, inuliwa sana. Wacha watu waseme Yesu anakuinua. Nanena na wewe leo,
Sineni na mtu mwingine. Msalaba wa Bwana, msalaba wa Bwana uwe na utukufu ndani yako. Msalaba wa Bwana uwe na utukufu ndani yako. Kila vifungo vyote, Roho wa Mungu akutembelee. Maneno yote, uchawi wote uliotegewa vibaya, watu wanaofukuza maisha yako, wacha huyu Mungu akuondolee tu.
Wakawaondoe kwako wale walivyoondoa wana wa Israeli, kwa sababu Bwana alitaka wana wa Israeli wamwabudu Bwana bila kukwazwa, bila vifungo. Nami ninasema itendeke kwako, itendeke kwako, itendeke kwako, itendeke kwako. Uone maadui zako wakiangamia, uone maadui zako wakiangamia, uone maadui zako.
Usifikiri ni kitu kingine, yale yalikuwa ni mahesabu. Nimekwambia mwanangu, siku utakapoona majaribu, siku utakapoona wamekuinukia, siku utakapoona watu wanadunga dunga maneno juu yako, ujue Mungu amepiga mahesabu ya kwamba hiyo maneno yataishia wapi, jinsi ndiyo Mungu amekuinukia yataishia wapi,
Haya mabalaa wanaokuletea wataishia wapi? Wale wanaokuroga wataishia wapi? Wale wanaokufukuza wataishia wapi? Ndio maana nakwambia ukifanyika mwana wa Israeli, umefanyika mahesabu ya Bwana. Ukisikiliza Yesu, umefanyika kuwa mahesabu ya Bwana. Wale wanaokufukuza sio mahesabu yao, bali ni mtego wa Bwana.
Ukija ukiona mtu anakuinukia na maneno, ukija ukiona unazuliwa balaa balaa balaa, yote nikwambie, hata ikiwa ni kwa ndoa yako, tena kuna mahesabu ya wewe unayetafuta Mungu na asiyetafuta Mungu. Nakwambia ukweli, kuna mahesabu. Hata kama umekataliwa na watoto, wamepigiwa mahesabu, watakuja kukuinamia one day. Na silaha ya mwanadamu ni maombi. Hata unapoona maneno yameinuka hapa Kenya, usiposimama na maombi utanyakuliwa. Wakati shetani anapoinuka, Mungu naye atajiinulia watu wake. Usifikiri mtaacha. Biblia inasema Bwana haachi mja wake. Ni wakati wa kumwambia Baba, nimepata ufunguo wa kumfungia shetani na wewe upige. Amen. Usingoje nikushike, nenda madhabahuni tu mwanangu, usiseme vile unataka. Haina haja. Mimi nanena na wewe. Mimi ninanena na wewe. Nanena na wewe. Roho wa Mungu. Jiulize tu. Hivi Yesu alikuwa na upendo wa aina gani kwako? Kwa nini Mungu ananipenda hivi? Tena akasema wacha niumbe mwanadamu kwa mfano wangu. Huwa huyu mwanadamu.
Maisha Mungu. Usisikilize kinywa kingine, sikiliza kinywa cha Bwana. Maana maandiko yanasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka
katika kinywa cha Bwana. Sema haleluya.
Mungu akubariki na akuonekanie, akufungulie milango, na Bwana akupiganie na akushindanie. In Jesus name. Usifikiri Mungu hakuoni. Nani ambaye haonekani na Mungu? Hata unapopitia usifikiri Mungu hakuoni. Hapana. Uko katika mechi. Yeye ndio referee. Lakini anakupendelea wewe bila wewe mwenyewe kujua. Kuna watu naonyeshwa kabisa wanafukuzwa sana. Kuna maadui. Kuna maadui mbele na nyuma. Kuna maadui wewe. Lakini usiangalie maadui. Angalia Yesu atakaye kutetea na hao maadui. Angalia Yesu atakaye kutetea na hao maadui. Maana wewe ni mahesabu ya Mungu. Hakika mimi ninajua wewe ni mahesabu ya Mungu. Kama ukijua, kama hujawahi jua kama unapigiwa mahesabu, wewe ni mahesabu ya Mungu. Yule anayekutesa anakuja kuinamia. Watu wa Misri walipoona yale maji yanawafunika, walitamani waombe wana wa Israeli msamaha, lakini ni too late. Mwanangu, kile unapokwenda Mungu yuko pamoja na wewe. Hauachi. Hata kama unajua kuna vitu vinatuma kwako, lakini usijali.
Aliye katikati ni mkubwa, aliye upande huu ni mkubwa.
Wewe jiulize ni nini kinachokufanya ukule. Ukiangalia ile kazi kweli ulionayo, hiyo ndio inakufanya ukule. Uache. Na hakuna siku utaachwa. Hakuna siku utaachwa. Vile unapomtafuta Mungu, Mungu naye ana bidii ya kukwambia mwanangu njoo. Njoo. Njoo nikuandalie meza, njoo. Njoo, njoo, njoo nikupatie usemi, njoo. Kuna watu walinyang'anya usemi wako. Vile utakavyoregesha hata hawatajua. Ulikuwa na mamlaka. Hata kwa pengine kwa familia ulikuwa na sauti ya kuongea. Lakini walipojua udhaifu wako, saizi hauonekani, unaonekana kama mkebe. Ipo siku. Ipo siku. Ipo siku. Nakuja kuwa itafika wakati hawafanyi jambo bila kuhusisha. Niamini. Niamini. Yesu alidharauliwa sana. Saizi kuna watu wanamwamini hawawezi enda mahali pako kumwambia Baba tangulia.
Hiyo spirit pia ikuingie. Hiyo spirit pia ikuingie. Ikuingie na ikafanyike katika jina la Yesu Kristo. Hata kama ni bwana wako anapanga mambo yake kivyake, msaada kutoka kwako. Kama vile Ibrahimu alitaka msaada wa Sara, hivyo hivyo anatafuta msaada wako.
Likatarabosika.
Wanaodharauliwa leo ndio wale watasifiwa kesho. Wasioonekana wa maana leo ndio watakaoonekana wa maana kesho. Usijidharau.
Usijishushe cheo. Usijishushe cheo hata siku moja, usikubali kushuka cheo. Hata kama nyumba unayokaa haina stima, haijalishi. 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 Sio kwamba Yesu anakuja anashuka kwa sababu ya stima. No. Yesu ashuke kwa sababu ya stima. Hata kama nyumba yako haina makochi, haina nini, Yesu ashuke kwa makochi. Anashuka ndani ya roho yako.
Na akishuka ndani ya roho yako, Wakati wako ukifika.
Hata kama unadaiwa mwanangu, don't worry. Usijali. Never give up. Ila nikiangalia mwanadamu, wewe ni mahesabu ya Mungu. Kaa mahali kwa Bwana palipo sawa. Ukiomba Mungu wako asikie sauti yako, naye Mungu aseme, mwanangu, nitakufikia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine waona wanakosa matumaini, mioyo yao imevunjika, lakini nataka nikwambie, aliyekuvunja moyo sio Yesu, aliyekuvunja moyo sio Mungu. Usimtumaini yeye wala kumweka yeye kama ndo Mungu wako, utalaniwa bure. Mweke Mungu kwamba Baba, tangulia kwa haya niliyosikia.
Baba, tangulia kwa yale yote ninayoona. Baba, tangulia kwa kila jambo. Baba, tangulia maishani mwangu.
Kuwa na upanga na kuwa na roho iliyo thabiti, nawe utashinda, haijalishi ni majaribu gani. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Huo ulikuwa ni ujumbe nilikuwa naupeana kwa sababu ya wakati na vile ibada zetu pia zimeanza time ambayo umekuja wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuendelee na pale ambapo pamebakia. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwalika, sitaki kuchukua nafasi ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Nitamwalika Pastor Jeta aseme nasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, alafu ndo tufuate kile kingine. Bwana Yesu asifiwe.